Haya bwana, ni Baraka1 TV, kipindi ni habari na maelezo. Niko na Rafael Roger Seko,
Naam, asante, tunakaribia ndani ya studio Baraka1 TV kuja na habari na maelezo.
na ili kwa kwanza kupata matangazo yetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Hivyo itakufanya wewe kuweza kuwa najiunga na sisi ni kila wakati.
Na wasikose kutembelea Mwangaza TV.
Pia usikose kuwa natembelea Mwangaza TV. Kule mtakuwa unakutanana na mambo murwa murwa. Yote ni kampuni moja, kwa hiyo unakuwa unapata mambo mengi yale ambayo hautayapata huku unayapata kwa upande mwingine. Kitu ambacho tunatakiwa kuwa tunakijua na kukielewa zaidi kwamba hapa sisi lengo letu kubwa ni taarifa zile ambazo wewe hujazipata kwa wengine unazipata hapa na hata pia ukikuwa kwamba umezisikia kwa wengine, lakini hapa unakuwa unazipata zenye kuwa na ufafanuzi na uchambuzi wa kina. Ndio maana unaambiwa ni kipindi cha habari na maelezo. Rais wa Rwanda Paul Kagame ameweza kukataliwa kuingia nchini Marekani. Sanction zinazidi kumpanda kichwani. Rais wa Kenya William Ruto akejeli makubaliano mkataba wa Kongo na DRC, anasema nchi za Afrika wao wenyewe wangeweza kusuluhisha tatizo la Kongo.
Ndio. Kongo na Rwanda.
Unasikia shida?
Ndio.
Ruto anasema Kongo walifanya ovyo sana kwenda Marekani. Kagame anyimwa visa kwenda USA. Hizi ni moja kati ya taarifa ambazo tutazizungumza hapa, na vile vile M23 wanaongeza nguvu kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka Katogota. Tutajaribu kuongea na ndugu yetu mwenye iko pale Katogota tuweze kujua. Unajua
Na wakiendelea kulalamikia kwamba FARDC inaanza piga tena wananchi na madrone ya kamikaze ikiwapiga wao,
wapi FARDC kupiga wananchi?
aseme napiga wananchi.
Hiyo ni kawaida ya M23 kulia. Bwana ndugu yangu, habari za muda?
Salama mwangu, habari ya kuamka.
Wane sisi huku tuko murwa kabisa, labda za kule Kamanyola, Katogota, Nyangezi na wapi pale Bugarama. Hawajafika Bugarama mwi siku mbili.
Mimi nikatala siwezi kata CPGL za hawa wana shakatala.
Ziko hai.
Sizitaki tu franga yangu iende potea tu bure.
Lakini si wanakula za usafi ama pia uzitoi?
Za usafi za washani nyonga kabisa, washatoa mara pili hapa wanakuya basi hakuna ya kufanya mademi ile demi ile wanakula.
Na za nyumba pia, kila nyumba ingali inalipa ama bashabiacha?
Ya nyumba walipisha walikazania kwa uchafu, uchafu zaidi.
Nasikia barabara ya Ngomo wamemwaga mwaga nini hizi majiwe majiwe hivi, barabara ya Ngomo ushaifika?
Nilikuwa Bukavu vendredi, shinda Bukavu, nikashuka juu mpaka mtu nilikuwa ndaletea moto. Nilipitaka Rwanda ku manifesta nikarudia na moto Ngoma yote wali mwanga mwanga wakafunika funika ule mashimu ulikuwa unasumbua sumbua mpaka hapa kwetu.
Eske iko sawa lakini?
Na omwe gisi Ngoma ilikuwa nakufa omwe kabisa na taxi kunaanza toka Bukavu mpaka hapa.
Anaona, lakini hiyo Ngomo si ilikuwa programu ya Gudro.
Ilikuwa shaanzishwa kazi.
Ni yetu, ni projet yetu hii.
Ngomo Ngomo serikali ilikuwa iko najenga gudro wao, na ni wakaja kwanza wakabeba mamashine zote Rwanda na kila kitu wakabeba.
Mama mashine.
Sasa wao wanaacha kutia gudro, wanakiwa na mwaga mwaga ile majiwe majiwe magravier.
Magravi.
Ile ni ilikuwa projet yetu ile kabisa ni
So sona kama balitupunja.
kutupunja kusemewa.
Wanatupunja wana no. Ilitakiwa gudro hivi kama saizi Kamanyola na Bukavu ni 0 seconde.
Gudru ndio ilikuwa iko pale.
Tunaona mimi yeah, kuna ile saa mtu kwa toka tu Nyangezi na Bukavu pale kwa Iguduro lingiaka manake ni maminiti tu kwa Nyangezi.
Unaona? So hebu tuambie situation ya jana, jana yote mpaka usiku gisi mlishinda Kamanyola.
Sio ya jana mchana tulishinda tuko tu nao wako tupanda shuka wawili mgari yao. Magharibi ndio alishuka gari kama ni ile hivi kamili na yao wakashusha kwa chini, hatukujua destination wapi, kama ni hapo hapo tukuni wako Katogota, kama walisogea Lubarika ndio hatujui.
Gari hizi gari kubwa hizi manani madiru au ubu dogo dogo? Ubu Kuma kama za diru.
Palikuwa diru. Diru ile. Diru ine tu. Diru ile na komba. Lakini komba zote zinarudiaka, ile madiru ndio vinapakula kisha vinarudia viko vipi.
Sasa vilishuka mliona ndani mko vitu vitu ama watu?
Kwanza vile mamatela mabido amukukwa bunduki za ngufu ngufu hapana, hakuna bunduki ya
Donc ilikuwa ni mavivre na mano vivre ndio zile walikuwa nabeba.
ya ngufu ilishuka hapa. Ndio za kwa na
Tofauti na hivyo, sasa hivi wakikuuliza, hebu tuambie hali ya Kamanyola, raia wanaishi mu mazingira gani? Unaenda sema nini?
Saa hizi kwa saa hizi taxes zinaendelea kwanza, ndio ya kwanza hiyo, wanaendelea na mataxes zao. Kila motari maki shaki kila journée motari anapaswa alipe tax ya 500 francs kila moto yote kuna pita barabara
Kila siku.
Na kila mlango masoko kote wako na watu wao washaka teula ya kwenda wanalipisha hiyo mataxi yao. Na ukileta nziaka unaingia unakula chuma mshite na Mungu kama sasa kutoka mkono wanakusafirisha.
Na ili swala la vivre ensemble, kwa sababu wamewachukua ndugu zao, wamewatoa Uvira, wengine wamewatoa Mamawe na Plateau, wamewaleta huku. Mnaishi nao vipi? Kwamba wao ndo wanapewa privilege ya kipekee, wanaishi kama wafalme, alafu nyinyi wengine ni watu baki, ama mnaishi wote mnajichanganya?
Ya kwanza walikubalikia kwanza kwa kila nyumba inaina ama mtu walikuwa wanavunja kifuli wanajingilia kwanza utasema. Ya pili wewe peke unausahau maubaguzi yao kisi wanakuwa kujipenda sana. Kazi zote maana ni zao, maana kazi zinayo kulipisha wese ni mtu wao wa shati wa pua ya mrefu.
Kisha
Ndio hivyo.
hawa ndo wanasema kwamba wako wanapiganisha ubaguzi kweli?
Si hatari ndugu yangu. Nijui sasa mi siwaogopaki, mi nitaka mwatu kama ni mtu anakufaa kwa wakati yake. Kama ni kuongea na wewe na kuwapatia info ni kujitolea iko kila mtu afa hivi.
Yeah. Na ndio maana pia unatakiwa uendelee kuwa mzima kwa sababu dunia Kongo inakuhitaji pia.
Ndio hivyo. Kwanza nilikuwa nasema vikiendelea nikipataka njia na mimi ningeenda pala tapika mimi na mimi kabisa.
Hiyo ni sawa, nashukuru sana kwa taarifa hizo za movement ya M23, gisi wako naishi hapo Kamanyola na raia. Mengine tutaendelea kuwasiliana bwana.
Sawa ndugu yangu, okay. Hawayafunga njia Uvira, juu kwa sema kama wayafunga ni profiti ni kitu nane hapo.
Nono, njia Uvira iko wazi.
Sawa.
Okay.
Okay, merci.
Aya bwana. Unasikia ile yenye wanasemaga discrimination, ubaguzi.
Ndio.
Kila siku wako wana prône wao wenyewe ndo wa maître ya kusema tusi tu tunapiganisha ubaguzi, tunapiganisha utawala wa kibaguzi, utawala wa chuki, utawala wa hivi.
Lakini sasa ukikuta kwenye wao wako na watu wengine, wa kwanza kujitenga, kujibagua ni wao.
Ndio. Ni wao.
Mu cadre ya administration, mu cadre judiciaire, uko na dossier na yeye, mnaenda mahakamani, mnakuta hakimu ni wao, ujue kwamba we pale hauna kesi, hata kama wewe ndio ulizulumiwa au kesi. Haya, leo hii wako wanaingia manyumba yote yenye wanakutanana nayo pale Kamanyola, hakuna mtu, watavunja kufuli na wanaingia na wanaishi na hautafanya fie.
Pia.
Unaona, hata kama wewe ni nyumba ya ndugu yako, hapana, hapa ni kwa babangu mdogo, hapa ni kwa mzee, hapa ni kwa nani, hakuna fie. Akishaingia vile kuisha bali. Na akadiri siku ziko zinakwenda, wanatengeneza mpaka nyaraka fake, hati za nyumba fake, na wanaenda wanazipatia bosi wao, ndo wako wanaongoza. Unasikia chef de cité alisigné vente ya parcelle na nini fulani, alinunua parcelle kwa mtu fulani, na inaenda hivyo na inapita, mwenye parcelle akirudiaga hivyo hakusha habari.
Hata uliza kitu.
Na ndo ile ambayo ilifanyika pia Uvira mara mingi hivyo hivyo, wanachukua maparcelle zao. Lakini yote kwa yote, hiyo ndo hali yenyewe inaendelea huko maeneo ya Katogota Kamanyola. Ruto alisema mkataba wa USA pamoja na Kongo ni feki na amekejeli sana serikali ya Kongo na kusema sisi wa Afrika mbona tuko tunazidi kujizalilisha sana hivi. Mimi nimeangalia mkataba wa Kongo na Rwanda na Kongo na USA na gundua kwamba Kongo wamefanya kitu ambacho hawakielewi. Sisi wenyewe wa Afrika tuna uwezo wa kumaliza haya matatizo ya vita ya Kongo. Akagusia kwamba Kenya, Rwanda, Burundi, Tanzania wanaweza kumaliza matatizo ya Kongo. Sasa hapo ndo nikapata picha yale yote ambayo tulikuwa tunazungumza. Tunasema ni miaka mingapi Kongo iko inalilia kwamba niko navamiwa, niko nauliwa watu wangu, niko naibiwa mali zangu na majirani zangu.
Hiyo naona ni upande wangu ni unafiki ambao Rais William Ruto yuko anataka kuonesha kwa DRC. Na ukikumbuka kwamba hiyo yote alipata kwanza na visirani wakati alizalilishwa kwanza kwenye mazungumzo ambayo alikuwa anategemea kwamba wangefanya ma cooperation bilaterale yeye na Rais Felix wakati walikuwa kwenye sherehe kule huko Kenya Nairobi, wakati wa African Forward ambao walikuwa kule. Sasa kutanisha Rais wa Kongo Felix Tshisekedi akajifanya sasa vile yuko busy na alifanya kwake na kapteni arudia, hakupata muda kuikaa na mwenye nchi na mwenye nchi yake Rais William Ruto. Sasa ile media zikaposti sana, zikazungumza sana kusema kwamba Rais Felix hakupata muda na ilikuwa tegemeo kwake kufuatana na jinsi watu waliona ma act zenyewe alikuwa anapozea rais wa Kenya William Ruto. Alikuwa sasa vile mwenyewe anasubiri apokee rais wa Kongo Felix ndio wazungumze naye.
Felix,
Hiyo yote rais akaenda sasa. Media zikaonyesha kwamba ali nani alimubude.
Alimbude.
Sasa juu naye il faut ajirattraper, il faut mpaka ile achafule sasa nchi ya Kongo, kuonesha kwamba hayo matatizo yote yenyewe itakiwa kuzungumziwa au Marekani alitakiwa masuala ya Afrika kuimaliza. Na hiyo ni meme logique ndio yenye Paul Kagame alikamata wakati alitoa diskuri yake moja hivi, anasema kwamba masanctions ni wako wananipatia hiyo mada yote izungumzia, tulikuwa tunatakiwa ile ni ya kule me tulikuwa tunatakiwa tufanye unité africaine, tuangalie ma development yetu ya sisi wenyewe Afrika tunaweza fanya. Sasa unajiuliza Paul Kagame ile ile logique anasema panafricanisme, juu panafricanisme ni kupenda Afrika na unakuwa unazungumzia vitu vya Afrika Mwafrika kwa Mwafrika mwenzake. Sasa yeye ile ile logique alisema na ndio yenye William Ruto naye alileta. Yaani masuala ikiwa ni maconflit armé, maconflit zinahusu na mipaka na vingine vya kuingiliwa na unyanyasaji unafanyika na nchi zingine kuvamia zingine nchi, ilikuwa tunatakiwa kuongea wakati ya marais wa Afrika wenyewe. Ile même logique ya William Ruto na même logique ya yeye Paul Kagame. Unaonyesha kwamba wote ni wamoja. Sasa ile alikuwa anataka kuzungumza juu intention yake ya kutoa ile declaration ilikuwa ni kutaka kurudisha, kwa sababu Fatshi alimpiga 3 points kumubude, il faut naye arudishe. Sasa ndio akapakala kumedia vile me mtu akuwaza na faso gisi hii maima siku rais alikuwa kule, ni kuonesha kwamba parfois alikuwa na vitu vyake alikuwa anataka aseme tu Kutaka kumtukana rais ama kumkejeli. Sasa ulitoka kuzungumza pa.
No, na hapo Rais Felix alikuwa tayari ashamalizana na Yoweri Museveni.
Ndio.
Unajua mu nchi za Afrika ya Mashariki, Kongo iko na collaboration nzuri na Uganda na Tanzania.
Ndio.
Hizi nchi mbili tukiziweka vizuri chini ya himaya zetu, Kenya haitatuambia kitu, Rwanda hatujali, kwa sababu hizi nchi zina dipendi sana na hizi nchi ambazo nimezitaja hapa, na ukizingatia kwamba biashara kubwa ambayo Kongo iko inafanya na Tanzania ni kubwa kuliko ya Kongo na Rwanda, ni kubwa kuliko ya Tanzania na Kenya.
Ndio.
Licha kwamba wao ndo majirani wa karibu, wanashare boda karibia boda ngapi? Karibia tatu hivi kama sikosei, kama sio tatu hivi, yeah, kama sio tatu mbili. Kuna boda ya Kenya Tanzania yenye iko maeneo ya wapi kule Namanga, kuna boda ambayo iko pia ngambo za huku ziwa nyanja za wapi ya nasahau hapa kidogo, lakini nitakumbuka tu. So sio boda chini ya mbili hivi. Sisi na Kongo na Tanzania tuko na boda ya Kigoma, Uvira Kigoma, tuko na boda pia ya Baraka Kigoma, tuko na boda ya Moba Kigoma, tuko na boda ya Kalemi Kigoma.
Kalemi.
So kwamba tunajikuta biashara zetu mingi zinatoka Dar es Salaam, poti ya Dar es Salaam, na zinakuja zinaingia, zimoja zinashuka Kigoma, zingine zinakuja kwa magari mpaka kuingia Lubumbashi. Kwa hiyo tuko na asilimia kubwa ya kusema kwamba tukiwa vizuri na Tanzania na Uganda, sisi kwetu haina shida. Tatizo la viongozi wetu wa hizi nchi za hapa karibu ni unafiki.
Ndio.
Katika hizi nchi zote hapa ambazo amezitaja, hakuna nchi hata moja yenye ishawahi kumnyoshea kidole Kagame kwamba Kagame, wewe ndiye uko unaleta usalama mdogo Kongo na una majeshi zako Kongo, isipokuwa tu ni Evariste Ndayishimiye. Sasa tunakutanana na partner ambaye yuko tayari kusakrifia kila kitu, kusema kwamba tuungane naye mkono ili atuletee amani. Eske tutaenda kuungana na kina Ruto? Huu si unafiki?
Na sidhani kwamba ndio itakuwa ni unafiki, na sidhani kwamba hata huu ujumbe kumfikia rais wa nchi Felix hataki kufuata mawazo ya William Ruto, kwa sababu ni père mwenye iko vile vile anachochea juu hivi vita vyote vinaripotiwa, bale bote bagaidi bote banakimbiliaka ni Kenya. Kwa nini juu asiseme kwamba kwa sababu hii matatizo yanakuja, ndugu yangu, acha niko natakamata wale magaidi nchi yangu nakia wakamatia mle?
Si tulikuwa na jeshi la East Africa Community lilikuwa hapa na lilikuwa linaongozwa na Mkenya.
M23 ilikamata Goma, akisha nani Kenya ikakamata ikaweka ambasaderi wake nani Goma pale Konsila.
Konsila.
Sasa jiulize, utaweka konsila wakati unaona kwamba mwenzako alivamiwa na wale ni warebeli, unaenda tia konsila yako mu territoire zone yenye kwa barebeli? Wewe utazungumza vizuri kweli na nchi?
Komanda Komanda wa Kenya mu East Africa Community, lile jeshi ambalo lilikuja wakati wanaenda kusome Burundi, Rais Felix alikuwa anambia yule komanda wa Kenya, mwe mlikuya juu ya kusécuriser, mais koma tena mko mnafavoriser M23?
Ndio.
Ndio walikuwa wanafanya kwenye wao wako wanasogea nyuma kidogo, M23 ina advance kwenye wao wako wanasogea hivi, M23 ina advance.
Ndio.
Donc walikuwa wana collaborate vizuri na M23. DD walikuwa pia wanachimba madini, bo tushazungumzia hii, wanachimba madini zinaenda Kenya, alafu zinatokea Kenya sasa kwenda nje, kwamba zinatoka musoko ya Kenya wakati ziko zinatoka Kongo. Kwa hiyo Kenya na rais wake hawawezi kutuambia sisi nini cha kufanya. Sisi Kongo ni heri tuvunje mahusiano na Kenya, mahusiano na Rwanda, tusiwe hata kabisa na mahusiano na tutaishi vizuri. Juu hatuna kenye tunaganyaka kutoka Kenya.
Ndio. Ndio, hakuna.
Hakuna kitu. Hatuna kitu kenye wa Kenya watatuambia, isipokuwa tu tunaheshimiana kama vile Waafrika, lakini katika masuala ya chaguo Kila nchi iko na haki ya kuchagua partner mzuri kwake ni nani, na mapatna wa Afrika hawawezi kujere hii vita ya Kongo kwa sababu 90% ya wao wote wako wanakula nyuma ya mgongo ya barebel.
Hao ni partner ya nani ya Burundi na Congo, sio partner ya unafiki. Tunasaidiana kwenye masuala yote, tunasaidiana kuko vitu vya maendeleo vyenye mikataba makubaliano kwa zungumza DRC pamoja na Burundi. Na kwenye masuala ya kivita, jeshi la Burundi iko nakuja kusaidia FARDC wakati mingi sana, na napigana kabisa.
Biko napigana Banakufia Mkongo, arme burundeze iko napigana Mkongo na inafia Mkongo.
Ndi.
Sasa Kenya nani washakuja kupigana Mkongo,
Ama mba M23 tuliona wa Kenya, Ndio.
tuliwapiga mu M23. Walikuwa kwa M23 ndo tunawapigia mle ndani wa Kenya, Waganda, wanani tunawapigia nani M23. Meseme wapigane ngambo ya serikali zidi ya M23 haiwezekani, lakini jeshi la Burundi liko linapigana upande wa serikali ya Kongo kupigana na materoristi.
Ya Kongo au
So hii yote ni kwamba mahusiano yetu sisi mwinchi hizi za Afrika ya Kati na Afrika ya Mashariki hatuna nchi partner kama vile Burundi, Kisha anafuata Tanzania na wengine wote wanabaki.
Burundi.
Kwa hiyo tunachagua. Rais wa Rwanda Kagame amepigwa marufuku kwenda USA.
Hiyo ni habari ambayo utanisha nilikuwa sijakuwa na uhakika nayo, lakini nimeshapata confirmation kweli, kwa sababu kufuatana na programu yake rais wa Rwanda Paul Kagame alikuwa anataka kwenda kwenye ilikuwa ni seremoni ya kupana magrade akademike ya universite kubwa sana ambayo universite ya Shere mudunia inaitwa Harvard.
Harvard.
Inakalaka huko Amerika. Bale wanaandika kama dictionnaire bale mko wa physicien wasomi wa ajabu. Unajua ma opportunities za vile ndio Paul Kagame anatakaga jua kwenda kamata wale wasomi awasaini makubaliano na nchi yake jua kwenda fanya
Kwenda kuwatongoza, ni kutongoza tu watu.
na kuongezea ujuzi kwa watu wake, wananchi wake. Sasa Umarekani kufuatana, sijui kwamba waliamka aje mara hiyo, ndio maana diplomasia ya Rais Felix inaanza leta matunda mazuri. Akakataliwa hata fika, hata pewa visa ya kufika hakuna. Juu wanakuambia kwamba inakuwa ni visa kama A1 ndio wanapatia kama rais, lakini walimkatalia hawatampa. Sasa hii inaonyesha kwamba hii ndio kingaliki mwanzo. Na ukiangalia yale ambayo alizungumza huyu nani huyu na anasimamia kwenye ikulu ya Umarekani masuala ya Afrika Boulos alikuwa anasema kwamba na masanction bado zingine zitafuata.
Boulos.
Hii kingaliki kwanza, haijakuwa sanction, ingali kwanza kususpension ya kutokuingia Marekani. Haiko asema alikuwa anaenda kwa mazungumzo ya kuenda ku White House, alikuwa anaenda tu ku university na kuangalia ceremony na arudi. Ile walimkatalia. Hiyo kwanza.
Marekani ikikwambia Trump alisema there is no time, this is not a game. Sawa, huu sio mchezo, hatufanyi majesi, tunasema kitu na tunakifanya
Na zaidi ile yenyewe ileta tumaini kubwa sana kusema kwamba kushakuwa tena kubwa sana DRC na Marekani, wakati alisemaga mbele ya media kwamba Rais Felix telefoni yake iko wazi, anakimuita n'importe quand atachukua muda wowote,
muda wowote, anamwambia ukipata, yani ukiwa na lolote yani la kuniambia,
hata sasa iko China akimuita
piga simu ni kishe kishe halo kishe kishe.
Na ile yote unaonyesha kwamba inaanza kosa desequilibre ya nani ya Rwanda, kwa sababu ilikuwa juu Rwanda, mwananchi wa Rwanda kuambia kwamba anaenda Amerika ilikuwa sasa na mtu anakuambia natoka hapa naenda Burundi. Ni kwetu ni kawaida tu, anakupatia visa na unaenda, lakini wacha suspendre ma visa. Niko na ndugu mwenye iko kule Kigali anakuambia kwamba na lottery hii ilikuwa ni michezo moja ya kucheza, unapata voyage ya bure, bali suspendre
Za green card.
Bali suspendre yazo Marekani, wakasema havitakuwa vinafanyika tena. Surtout Rwanda wakakatala sema havitakuwa. Sasa unakutanisha kwamba kuko vitu moja vinaanza. Alikuwa shaleta logique sababu declaration alisema huko mwezi uliopita kwamba atasaini makubaliano na Uchina, aanze tumikisha yuan ya Uchina.
Yuan ya China.
Acha kutanisha kwamba China naye anakuwa anaangalia mtu mwenyewe anajua ndamtosha yako nini, lakini Mrwanda atatosha nini? Kafe yenyewe nani hawa wa Marekani walikuwa na planter ndio ataenda kamata kule.
Wewe unaona Donald Trump yuko Marekani amekutana na Xi Jinping.
Ndio.
Wanazungumza
Donald Trump yuko China.
Yuko China.
Unasema yuko Marekani.
Marekani.
Ulisema Donald Trump yuko Marekani.
Basi lulime kwagi Na mnofu.
Na mfupa.
Na mfupa. Iko China, Beijing.
Na nena na watu wengi sana.
Ameenda na wafanyabiashara, waseme ma CEO, viongozi wa makampuni mbalimbali za Marekani ndio wameenda kwa ajili ya kwenda kuzungumza.
Elon Musk.
Sasa kauli yenye iko popular kule ni ile ya Xi Jinping kusema kwamba we are not supposed kuwa maadui, but we are supposed kuwa ndo we are not supposed kuwa washindani, lakini we are supposed kuwa wawekezaji.
Ndio.
Unaona kwamba mimi na wewe ndio tunaongoza dunia kwa upande wa uchumi.
Ndio.
Kwa hiyo hatutakiwi tushindane kiuchumi, badala yake tunatakiwa tuwe tunawekezeana.
Ndio.
Wewe unaleta mizigo yako kwangu na mimi naleta mizigo yangu kwako. Hivi unajua kwamba China inadai Marekani?
Ndio, inadai.
Unaona, Marekani inakopaga China, kukopa lari za China. So kisha sasa useme wewe kwamba Kagame,
Lakini ukiangalia sasa mabosi matajiri ulimwenguni wako Marekani.
Si ndio hapo?
Elon Musk kwenye mstari wa kwanza
Kuna kitu kimoja kenye utajua, nchi zenye zinakopaga sana
ndio zinazalisha matajiri,
ni nchi tajiri. Nchi tajiri ndio zinakopa sana. Na hata ukiangalia
Yani utajiri wako unaonekana kwa madeni mingi.
Jinsi uko unakopa na ndio jinsi uko unatengeneza platform. Wewe angalia maskini gani mwenye yuko anadaiwa $10,000 akwake. Yaani masikini akidaiwa sana kwamba huyu ni maskini anadaiwa 5000 francs. Na hiyo kuilipa hivyo ni mbinde.
Ni mbinde kweli.
Unaona? Kulipa ni mbinde. Di dolari hapo hivyo mnaanza kuepana. Lakini tajiri yeye unasikia fulani kuna deni ya banki ya $500,000.
Ndio.
Na iko tu iko aleze, iko na magari, biashara inaenda kwamba ngoja atakulipa.
Ndio.
Na anakopa wengine. Kwa hiyo masikini hapakuwagi na madeni, ila matajiri ndio yuko na madeni. Sasa hili swala linakuja
Sasa utasikia watu mmoja anakuambia aseme uepukane na madeni. Kama una deni mako ni mwizi.
Epukana na madeni. Kuko mama mmoja hivi alikuwa anahubiri asubuhi, nani usibebe deni ya mtu, epukana na madeni. Ye peke anadaiwa.
Anadaiwa mkaa watu waliko.
Anadaiwa tena mwenye anamdai ni mtoto.
Ndio.
Siku moja niko napita, mama yake akamuita, sasa wewe kila siku napita pita hapa, epukana na madeni, lipa madeni. Mbona mtoto wangu anakudai au yamlipaga?
Amelipa mkaa wake.
Asa hivyo achana kwanza na hivyo, unaona tuko mahubiri. Wahubiri wa siku zenye hazieleweki. Kwa hiyo ndio hiyo bwana.
Na kuonyesha kwamba hii yenye kuonyesha kwamba rais wa Rwanda Paul Kagame kuona hii masanction inaanza kuja upande wa Marekani ni kwenda kupata anakuwa samu declin mwisho wake. Na Marekani sha ukikumbushe kwamba shaanza zungumza na waopoza wa Kagame wenye wako Marekani, hiyo yote inaweza onyesha sura juu Marekani akisema kuangushe leo utaanguka kama vile Maduro. Na upate bahati uende ukakaa gerezani kama Maduro.
Mapema mno. Leo hiyo Maduro iko na kula bwana anakula milo mitatu.
Anavala masalpete za wafungwa.
Sasa za Bitakwira alileta kazini. So Amerika nchi duniani pekee yenye huwezi kutania. Hivi eske unajua kwamba Trump walitengeneza system moja yenye wako wana surveiller arme zote za mdunia, movement zao zote, kila jeshi mdunia.
Ndio.
Kuingia na kutoka achana na Etazini. Mapigano yalifanyika mapema maeneo ya Rugezi asubuhi, Botende majina ilikuwa ni Rugezi, maeneo ya Sabuni, Badine, Tibiangorna, Wazalendo wa CPLC, FABB, APC, CNPSC, wote hawa wakiwa upande wa FARDC na Wazalendo. Hivi Rugezi mpaka saizi kungali ba Batwirwaneho.
Kuna baki nusu tena wale ambao walikuwa wananchi wakalikuwa jifanya wananchi juu wanakuwa na hiyo politiki sana, wanavula mateni wanajiingiza wananchi.
Wanafanya wananchi wale ndio wenye wako wanasakwa sakwa kuweza.
Ndiye mnajua kwamba mshamkimbiza adui, unakia rudia wale wananchi wanachomoka na mabunduki tena. Kumbe ni wale wale wa Gumino Twirwaneho.
Ndio hiyo yenye wako wanamalizia maeneo ya Rugezi. Rugezi moto unawaka, FARDC wazalendo wanatongana na Twirwaneho Red Tabara. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa mchana huu. Mengine bwana, tukutane majira ya saa 12 jioni. Bye bye.